Hapa kwenye Ruga ya Biashara, Viwanda na Kilimo, Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania. Leo hii tumepokea ugeni Dr. Clement Osei ambaye ni rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda ya nchini Ghana, ambapo amefanya mazungumzo na mkurugenzi mtendaji wa Chemba ya Biashara Bwana Oscar Kissanga akimwakilisha rais wa Chemba Bwana Vicent Minja. Ugeni huu muhimu ni mustakabali wa jinsi gani Afrika inataka kufanya kazi kwa pamoja ya kuuza na kununua, hasa kupitia katika maendeleo ya soko huru la Afrika na kutimiza ajenda ya mwaka 2030 ambayo inalenga Afrika kufanya biashara yenyewe kwa kiasi kikubwa. Mazungumzo haya yamejaa tija na fursa mbalimbali za kibiashara miongoni mwa wafanyabiashara wa nchini Ghana na Afrika. Kutoka hapa Chemba ya Biashara na kuletea mazungumzo haya na ahadi lukuki ambazo zinalenga kuboresha mazingira ya kibiashara baina ya nchi za Kiafrika. Karibu sana.
My name is Dr. Clement Osei Amoako. I'm the president of the Ghana National Chamber of Commerce. Today, I paid courtesy call to the Tanzania Chamber of Commerce, and I bring greetings from Ghana and the good people of Tanzania. I'm happy to be here with you. A lot of discussions have gone through in our meeting, among which we have to start doing business among ourselves. I came here on a different mission, but as a private man and businessman, I have to visit home and make sure that I understand what my colleagues are doing here, so that we bring business together and create wealth for both nations. Honestly, Tanzania is a peaceful country. Whoever wants to deposit money or invest money wants to look at where there's a fertile ground where you can sow seed and then reap. And Tanzania is one of those great nations. In terms of population, they have huge market potential. They are doing very well. Yesterday, I had to use their sea transport, which is doing very well. And I think that that is even a potential for people here who are already into that to move to Ghana. We are here to sign an MOU into the future and look at what we can do together. I believe that it's about time Africans work together. Our currency's stability all depends on what we do, and so that we use our comparative and competitive advantage to produce what we can produce at a lower cost. AfCFTA has come to stay. That is an African Continental Free Trade Area, for which Ghana holds the secretariat. It brings to mind that Ghanaians are also ready to do business with our partners, but the figures are not too good, that we are not working among ourselves, and we rather go out there and trade when we are not getting anything back. But among ourselves, we are to do business among ourselves. I think that Africa will be a great nation. And I want to take this opportunity to ask Tanzanians that come to Ghana, we also have a lot of business opportunities for you. I'm going to bring Ghanaian delegations here in the next few months after we have established our MOU to prepare them to come and do matching to matching here, where they will identify their partners here and work together, collaborate, form partnership, and even trade together. It all depends on the policy that both nations has. And I think that Ghana and Tanzania, they are doing very well. I was here without visa. I entered freely. They were even happy to see me in here. So when I came, I felt at home. The country is very secure. It's a peaceful nation. And I encourage Ghanaians as well to take advantage of the market. I believe that the future is for Africans. It's not for anybody. Let's work together to harness the opportunity that we have. On that note, I want to thank Tanzanians for the support that they have given me for my stay here within the 1 week. And I believe that I'm coming back, not as coming to visit, but I'm coming here also to come and invest in this country because it's a great nation.
Leo tumekutana na Rais wa Chemba ya Biashara ya nchini Ghana. Kwa niaba ya Rais wa Chemba ya TCCIA Mr. Vicent Minja, nimemwakilisha katika kikao hichi na katika mazungumzo haya ambayo yalilenga kuboresha mahusiano kati ya chemba yetu ya biashara na chemba ya nchini Ghana. Mazungumzo yamekuwa mazuri na tumekubaliana tuweze kufanya mashirikiano ya kwa pamoja kati ya TCCIA pamoja na Chamber of Commerce ya Ghana. Kwa hiyo tumekubaliana tutasainiana mkataba au kitu kinachoitwa MOU kwa ajili ya kuweka mahusiano mazuri kati ya chemba yetu ya Tanzania na chemba ya nchini Ghana. Katika mahusiano hayo tumeboresha maeneo ambayo tunaweza tukashirikiana upande wa kilimo, biashara pamoja na viwanda, na wamekubali kwamba watashirikiana nasi kwa umoja, na kwa kushirikiana huko wameahidi kuleta delegation kubwa nchini Tanzania yenye maeneo hayo ya viwanda, biashara pamoja na kilimo ili kuweza kuwakutanisha business community au members wetu wa TCCIA kwenye maeneo hayo au wanaoshughulika katika maeneo hayo ya viwanda, kilimo pamoja na biashara. Kwa sisi kwa pamoja tumekubaliana hilo na tutalifanyia kazi.
Na tumeanza mahusiano hayo kuanzia leo kwamba sisi na wao tutaendelea kufanya nao kazi kwa mashirikiano. Kwa kweli wamefarijika kusikia kwamba nchi yetu sasa hizi imeendelea kufunguka na kuweka mazingira mazuri katika uboreshaji wa biashara. Kwa Chemba ya Biashara Tanzania inakubaliana kwamba sisi kwa pamoja tutaipeleka mbele na changamoto zote ambazo zinaendelea kukusanywa zinazopatikana nchi nzima za wafanyabiashara zinakusanywa na tunaziwakilisha katika serikali yetu ili ziweze kutatuliwa, kwa sababu bila kutatuliwa hata uwekezaji huu wa nje kwa kweli utaweza kuwa na sintofahamu. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba tutashirikiana na tutaweka mazingira mazuri ya kibiashara ili tuweze kuwa connect ama kuwaunganisha wafanyabiashara wetu nchini, lakini na wafanyabiashara wa nchi za nje wakiwemo wenzetu hawa kutoka nchini Ghana. Kwa hiyo kwa kifupi, Chemba ya wafanyabiashara wenye kilimo pamoja na biashara TCCIA na Chemba ya biashara ya nchini Ghana tutasainiana mkataba ama MOU wa mashirikiano katika maeneo yote katika kuijenga taasisi yetu na katika kujenga pia wafanyabiashara wetu ili waweze kutumia fursa na nafasi zote za kibiashara zitakazopatikana katika pande zote mbili kati ya Ghana pamoja na nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu na nitoe wito kwa Watanzania wote, lakini pia kwa wafanyabiashara wetu wote, lakini pia kwa wanachama wetu wote wa TCCIA. Tuchangamkie fursa hizi na tuwe makini kabisa kuhakikisha tunazalisha kwa kiwango kikubwa, tunafanya biashara kwa kiwango kikubwa ili tuweze kushiriki na kufaidi soko hili. Utakumbuka wenzetu wa Ghana wanatokea nchi ya mbali sana, na wengine sasa hivi wamo katika hili soko la African Free Continental Free Trade Area. Kimsingi ni kwamba ni soko ambalo linakuja lenye watu takriban bilioni 1 na milioni 600, ambao kwa kweli kama tutaweza kulitumia vizuri soko hili, sisi kama chemba na wafanyabiashara wetu tutafaidika kwa kiwango kikubwa na tutaweza kuleta tija na kukuza mapato ya wafanyabiashara wetu ya mtu mmoja mmoja, lakini pia kuongeza mapato na ulipaji wa kodi, yani tax base itaongezeka kwa sababu tutakuwa tunalipa kodi ile kodi ambayo ni halali. Lakini lingine ambayo tumejifunza kutoka kwa wenzetu wa Ghana ni kwamba wanashirikiana vizuri sana na serikali katika kupeleka na kuwapa capacity wafanyabiashara ambao ni youth pamoja na women katika kuwainua waweze kupata masoko, waweze kupata mitaji, wapate uelewa katika kufanya biashara wao. Na sisi kama chemba tutaendelea pia kuongeza nguvu katika eneo hilo kuhakikisha tunafanya kazi na kuwainua youth and women katika kuweka mbele na kufanya biashara zao katika soko la ndani, lakini pia katika masoko ya nje. Niendelee kuwasisitiza pia wafanyabiashara waendelee kutumia certificate of origin kutoka chemba, ambapo unaposafirisha mazao yako au biashara yako yoyote nje ya nchi ni lazima upate certificate ambayo itakufanya uweze kufanya biashara vizuri nje ya nchi. Na pia niwape wasaa na wengine ambao wapo wanahitaji kuja katika chemba wajiunge na kuwa membership wa Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture. Kwa kusema hivyo, nashukuru sana kwa kikao hiki na kwa niaba ya Rais wa Chemba ndugu Vicent Minja, mimi pamoja na management yangu tumepokea ujio huu wa president kutoka nchini Ghana wa Chemba ya Ghana, na kwa pamoja tunasema tutaendelea kushirikiana nao na kutoa ushirikiano wa hali ya juu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Ushirikiano unaotarajiwa kuzaliwa kati ya Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania na Chemba ya Ghana unatarajia kuzaa matunda na mwendelezo wa biashara za pamoja baina ya nchi huru wanachama wa Afrika. Sisi Chemba ya Biashara tunaendelea kuwakaribisha watu mbalimbali kujiunga na Chemba na kuwa sehemu ya familia muhimu na kufanya biashara. Na kama mara ya kwanza unatufuatilia katika chaneli yetu ya YouTube, usikose kusubscribe hapo. Tunapatikana mitandao yote ya kijamii pia ya Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la TCCIA Official. Kwa mara nyingine tena, mimi ni Steven Lucas Ngalia. Bye bye.